Naitwa Sarafina Njo. Hii ni Jumapili yangu ya. Napenda kumshukuru Mungu. Mungu hapa ni Mungu wa kweli na Mungu anatenda papo kwa papo.
Church.
Ile Jumapili nilikuwa nimekaa pale, kwanza mtumishi alikuwa anatabiria watu.
The lady standing in front of us today, she's here to give a testimony after being located by the man of God, and she was prophesied that she had missed a period for 6 months and 3 days.
Nikamwambia Mungu, na mimi Mungu anione basi nitabirie matatizo yangu, maana makanisa mengi nimeenda, sioni siku zangu, nazunguka mafuta upako, nimemaliza maji, nikasema nilishakata tamaa, nikasema mimi ni mwanaume sasa, si mwanamke tena. Asa ile siku na Mungu kweli kamgusa mtumishi kuniona mimi.
Kuna watu wanakutumia.
The man of God prophesied to the lady that there are people using her and her star has been used. And also, there's one time she ate a certain food, and immediately after that, she felt the food underneath her bell button. And from this moment, she felt like her blood has been sucked by a Chinese snake, and she hasn't seen her period for 6 months and 3 days. And together with that, she has been receiving salary from the Chinese restaurant where she works. And ever since she received a salary, the money does not stay, just disappeared. And any job she received is a job from a Chinese restaurant.
Chenzi ya kufanya kwenye hoteli za Kichina tu.
Nilipotoka hapa kweli nilikuwa na imani kuwa nitafanyaje, nitaziona siku zangu kama mwanzo. Nilipoenda nyumbani nikamwambia mama, leo mchungaji kanitabiria, akaniambia kuwa nitaumwa. Akaniambia kama hivi mshukuru Mungu kwa maana una muda mwingi hujaumwa. Nikakaa. Jumatatu tukaenda kazini, kufika pale na siku nikaingia kwenye mfungo, nikamwambia Mungu sawa sawa na nabii alivyosema maneno yake, ikatendeke sawa sawa na maneno aliyotamka juu yangu.
The man of God is now delivering the lady from the spirit of snake right now.
Nikafunga nikaenda kazini. Kufika kule kwanza wenzangu walikuwa wananichukia kazini. Nilipofika pale nikaona furaha ajabu, kila mtu anacheka na mimi, ndio hivyo. Sasa nilivyokaa pale mpaka jioni kurudi nyumbani, dalili sijaziona, sijakata tamaa. Sasa jana nimekuja mazoezi, ile naruka nashangaa tumbo linaviringisha, nasema hicho nini? Au ni maumivu kwa sababu ya
Ukasema hicho ngoja, ulipokuwa unaruka ukichezea hawa Yesu kwenye mazoezi, ukasikia tumbo linavurunganishwa, ukasema hicho nini?
ndio na kila nikiruka hivi kinavuruga, nasema hicho nini? Au ni njaa? Kwa sababu leo sijajisikia kula, nilikuwa natamani tu nije kanisani.
Ehe.
Kasema labda njaa, nikawa nakunywa maji. Nacheza naona kitu kinadondoka, hiki nini? Kabla hapo nafika nyumbani ile niangalie kwa mambo yetu, naona mvuruga.
Glory, glory to God. The lady is now in front of us to give thanks to the Lord and to give a testimony after being delivered by the man of God through the name of our Lord Jesus Christ.
Kabla hapo nilipoona hii hali nikapiga magoti nikamwambia Mungu asante maana umetenda sawa sawa na alivyosema nabii. Nilipotoka hapo nikamwambia mama, ile issue nilikwambia kwa nabii aliniombea imetokea. Akaniambia
So the lady has now
ndio ung'ang'ane
Ngoja, ukamwambia mama mvurugano umeanza.
started seeing her missed period.
Kaambia mama, mvurugano nilikuwa nasemea sasa hizi ndio imefanyaje, bomu limefanya limetumbuka.
Now she gets her period just like any other blessed lady.
Akasema kweli mimi kesho nakuja huku huku.
Hallelujah. Let's give praise to the Lord Jesus Christ.
Nikamwambia njoo.